Leo ndio leo, wanapigwa kama ngoma. Hiki hapa kikosi cha Yanga dhidi ya US Monastir. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa ambalo tunakuletea asubuhi hii ya leo. Jumapili tulivu kabisa ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Olimpiki de Rades huko nchini Tunisia. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wamepangwa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na timu za US Monastir, Real Bamako ya Mali pamoja na TP Mazembe kutokea DR Congo. Leo siku ya Jumapili jioni katika dimba la Stade de Olympique Rades, Yanga wanatarajiwa kushusha ama kuanza karata yao ya kwanza ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika pale ambapo watakuwa wenyeji wa kikosi cha US Monastir. Na hii ni utabiri sasa wa kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo pale nchini Tunisia. Nikukumbushe tu Yanga waliondoka nchini kwa maana ya Tanzania siku ya Jumanne ya wiki hii ambayo inamalizika siku ya leo, ambapo waliwasili Tunisia siku ya Jumatano jioni baada ya safari ndefu ya kupitia nchini Dubai kabla ya kuanza rasmi mazoezi siku ya Alhamisi, Ijumaa na jana Jumamosi kumaliza rasmi programu ya siku tatu za mazoezi kabla ya kujiandaa na mchezo sasa ambao unatarajiwa kupigwa leo jioni. Na nikukumbushe tu ya kwamba wawakilishi wengine wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya Simba ama watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, jana siku ya Jumamosi walianza vibaya katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Horoya AC katika mchezo huo wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi kwa upande wa Simba, matokeo ambayo yamewafanya Simba kusalia katika nafasi ya tatu katika kundi C la michuano hiyo, ambayo kundi lao likiongozwa na Raja Casablanca walioibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya Vipers siku ya Ijumaa, lakini wakifuatiwa na vijana wa Horoya AC ambao wao wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba jana Jumamosi. Vipers wakiwa katika nafasi ya mwisho kabisa, hawana alama yoyote sawa na Simba, huku wakiwa wamepishana mabao ya kufunga na kufungwa. Sasa nikutajie kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Nambari 1 ni Djigui Diarra Screen Protector akiwa anasaidiwa na nambari 2 wake Juma Shaban Soda Bemba. Nambari 3 ni Jose Lomalisa, 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Yannick Bangala Litombo. Lakini nambari 6 ni Khalid Aucho, 7 anatarajiwa kuwa Tuisila Rosein Kisinda, 8 anatarajiwa kucheza nyota wa kimataifa wa Tanzania kutokea kule visiwani Zanzibar ama Tanzania visiwani. Lakini nambari 9 atakuwapo Fiston Kalala Mayele, 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Farid Musa. Nambari 8 ni nyota ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili Mudathir Yahya Abasi. Hicho ndio hesabu ya wachezaji 11 ambao wanatarajiwa kuanza ndani ya kikosi cha Simba cha Yanga katika mchezo wa leo dhidi ya US Monastir. Kila la kheri Yanga, kila la kheri Tanzania. Kama bado haujasema familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali. Lakini pia usisahau Mamadou Doumbia huenda akawa bench leo hii katika mchezo wa leo. Kennedy Musonda pia anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi.